Ziara ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Magu Mheshimiwa Boniventura Destery Kiswaga mkoani Mwanza. Mheshimiwa Kiswaga, mbunge wa jimbo la Magu, kupitia mikutano ya hadhara amekutana na wananchi katika jimbo la Magu katika vijiji vyote 82. Hapa ni katika kijiji cha Misambo kilichoko kata ya Mwamanga wilayani Magu mkoani Mwanza. Mheshimiwa mbunge akiwa amefuatana na diwani wa kata ya Mwamanga Mheshimiwa Gunze Philipo, ambapo amepata nafasi ya kuzungumza na wananchi na kuwapa taarifa ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na utimizaji wa ahadi za viongozi katika jimbo la Magu. Mheshimiwa mbunge pia pamoja na mambo mengine amewashukuru wananchi kwa namna ambavyo wameendelea kumuunga mkono na kujitokeza katika kushiriki nguvu za maendeleo kwa ajili ya kuchochea na kuchangia jitihada za miradi ya serikali, miradi inayoibuliwa na wananchi. Hapa ni katika kijiji cha Misambo, kata ya Mwamanga.
Pakana male. Ado Mungu iko kala olwa kosha. Misambo oye! Sasa ndugu zangu watu wa Misambo, mwenyekiti wa kijiji, waheshimiwa madiwani na mbunge ni chombo cha wananchi, chombo cha kuwasikiliza wananchi na kubeba. Kwa wakati wote alipokuwa anakuja Gunze wakishirikiana na Rebeka, kuna mambo mengi ambayo wameyawasilisha serikalini na mengine tumeanza kuyatatua. Yale ambayo hatujayatatua, serikali huwa ina mipango yake. Tunapozungumza umeme, serikali imesema ipeleke umeme kila kijiji. Ikifikisha umeme kwenye kijiji, baada ya kukamilisha pote wilaya nzima ya Magu na kukamilisha pote nchi nzima, tayari serikali imeshachukua vitongoji vyote na tayari LEA imeshavifanyia kazi. Baada ya kukamilisha kazi hii kwenye vijiji, serikali inakuja na mpango wa kufikisha sasa umeme kwenye vitongoji vyote nchini. Kwa hiyo kama ambavyo diwani ameeleza, kama kwa sababu hautafika mahali pote, tuvute subira. Kazi kubwa ya kuleta umeme ni zile nguzo zinazousafirisha umeme kuleta kijijini. Zile nguzo zina kwanza ni kubwa kuliko zinazosambaza, halafu zinabeba waya tatu. Ukifika kijijini, sasa hivi tunatengeneza kilomita 1 kwenye kijiji, na baadaye sasa mpango wa serikali wa kufikisha kwenye vitongoji. Kwa hiyo hatutakuwa na gharama tena ya kutengeneza umeme kuusafirisha kuleta Misambo, maana umeme Misambo utakuwa umefika. Kazi itakayobaki ya gharama ndogo ni kuufikisha kwenye maeneo ambayo haujafika umeme. Kwa naomba tuvute subira. Kazi ambayo tumeifanya ya kuhakikisha zahanati yetu tunaiezeka, imebaki kazi ya kukamilisha. Ndugu zangu wana Misambo, kazi ya kukamilisha siyo yenu, kazi ya kukamilisha ni ya kwangu. Niachieni nitakamilisha. Na nataka niwaambie, iwe isiwe, mwaka huu zahanati yenu naimaliza. Misambo oye! Misambo oye! Mwenyekiti, umesema una vitongoji vingapi?
Vinne.
Vinne. Misambo oye! Sasa ndugu zangu watu wa Misambo, nyumba na makazi, na kwa kweli nataka tuniwaambie swala la nyumba. Mwaka huu kuna sensa ya watu na makazi duniani kote. Kila inapofika miaka 10 watu wote huwa wanahesabiwa. Mwaka 2012 tulihesabiwa. Kwa hiyo mwaka 2022 tunahesabiwa tena, ili serikali iweze kupanga mipango kulingana na wananchi wake. Ndio maana tumeanza na makazi.
Kuwekewa namba kwenye nyumba yako hakuna tatizo, na wala msipate shida. Kule duniani walikoendelea, kule Ulaya, leo unaweza kuwa hapo kwenye mkutano wa hadhara ukaona muda umechelewa, ukafanya manunuzi, ukalipa kwenye simu, ukataja mtaa unaoishi na nyumba namba, mzigo unakukuta nyumbani. Kwa serikali inapoanza hivi inaanza maendeleo. Ndio maana hata barabara imesema ziitwe majina ili tuwe tunajua hata wewe unakaa barabara gani. Kwa hiyo tunapokwenda tunakwenda tunaendelea. Kwa hiyo niwaombe mwaka 2022 huu tuhesabiwe. Mwaka 2012 tulipotoshwa tukuhesabiwa vizuri. Magu tunasemekana tuko watu 400,000, lakini tuko watu zaidi ya 600,000. Kwa niwaombe ili tupange mipango mizuri ya maendeleo, tunatakiwa wote tujitokeze kuhesabiwa. Na kuhesabiwa, tutahesabiwa kwenye familia ulipolala siku hiyo. Kama ulilala hoteli utahesabiwa hapo, na watahesabiwa wakubwa na wadogo. Kwa niwaombe sana tusipotoshwe tena kama tulivyopotoshwa mwaka 2010 na ngapi na mbili. Serikali na kwa mfano sasa tunajenga zahanati, tunataka tulete dawa. Tunapotaka kuleta dawa lazima iwe inajulikana kwamba tunakwenda kuwahudumia watu wangapi. Nolowe bahakaya oloha kozuka fuko mayo unautautu fuko ya bantu bane alekutolea kubazukira bantu 10 ukubikeja bantu 10. Kwa hiyo lazima tuweke mipango hiyo. Sasa kuna jambo linatembea, watu wa Misambo hamuhitaji kuchanjwa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Semeni, msiogope, silipo. Kweli si kweli? Hamtaki kuchanjwa. Sasa watu mnaweza kuambiwa kwamba ukichanjwa, ukihesabiwa unachanjwa kwa nguvu. Hapana, kuchanjwa ni hiari na sasa ni lazima, kwa sababu tunataka mipango ya nini? Ya maendeleo. Sasa niombe tu kwamba tusichanganywe vitu ambavyo hatuvihitaji tukashindwa kufanya jambo la maana.
Baada ya kupata zile fedha, zahanati imeshaezekwa. Huo ushirikiano, ndugu zangu wa Misambo, tunapenda kuhudumisha siku zote, kwa sababu maendeleo yanaanza na sisi. Sisi ndo chanzo cha maendeleo. Tunapoibua miradi, serikali inakuja kumalizia. Tuendelee na moyo huo huo na tujipigie makofi kwa ushirikiano mnaoonyesha kwenye swala la maendeleo. Ndugu wananchi wa Misambo, tulikuwa tukiona kwenye maeneo mbalimbali, kila kijiji angalau hata kijiji kimoja kwenye kata kilikuwa na umeme. Niliwasiliana na mbunge nilipoingia madarakani, nowera keke nkosho kono pye kijiji shile mgiti tuleta kabumeme na toda kijiji shimo naleta kapye kijiji, na kweli mbunge mawazo yangu aliyapokea. Ango mlebo ni ha kila kijiji kinapata umeme na nguzo zipo tayari. Kwa maana hiyo yeshanaleta kana mwenje wasiwasi, mtachagule ba kiongozi shimumu, mchagule ba kiongozi bakuba yombela kubutongi. Mimi ni diwani kwa ngazi ya kata, ngazi ya wilaya kuna mwakilishi ni mbunge. Mbunge hawezi akajua changamoto za Misambo bila kuambiwa na diwani. Kwa ushirikiano anaoonyesha mbunge, tunapaswa kumuombea kwa sala na kwa maombi ya kila mmoja kwamba tulishapata mtumishi ambaye ni msikivu. Tumpigie makofi Kiswaga. Mbunge huyu ukipiga simu hata saa 7 anapokea simu, pamoja na majukumu yote alionayo. Wilaya ina vijiji 82, lakini ukipiga simu anapokea, anasikiliza kero. Ni wachache sana wabunge wa namna hii, tumpigie makofi. Hii inanipa hamasa kumtafuta muda wote tunapokuwa na changamoto. Kwa maana hiyo tuwe wavumilivu. Kwa maeneo ambayo hajafikiwa na umeme, kuna programu ambayo itakuja ili kuhakikisha kwamba maeneo yote yanafikiwa na umeme. Kwa kuwa taasisi zimepata, tunakuja na programu nyingine kuhakikisha kwamba umeme unafika kila mahali. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mbunge, pamoja na changamoto za miundombinu ya maji, tuna mradi hapa, mradi mzuri, lakini bado kuna maeneo ambapo yanahitaji maji.
Ukienda pale Mwamangolyo, Nungu, zile sehemu zinahitaji sana maji. Kwa maana hiyo sasa, nadhani ni mwezi uliopita, hii miradi yote ya kata tatu, kuna mradi wa Misambo, kuna mradi wa Kisesa, kuna mradi wa Nyanguge, kuna mradi wa Lugeye, zote zimeunganishwa kuwa mradi mmoja. Lengo ni kuhakikisha kwamba hii miradi midogo midogo inaweza kujiendesha na kupanuka zaidi. Tujipigie makofi. Halafu kwa kuwa mlichagua diwani mwelevu kama alivyosema, nilichaguliwa kuwa diwani wa kata hizi tatu, kuwa msimamizi wa mradi huu kwa kata zote tatu. Nipigieni makofi. Kwa tafasiri hiyo hamjakosea, mlichagua mtu sahihi. Lakini tutapambana kuhakikisha kwamba mtandao wa maji tunaupanua zaidi ili tuhakikishe kwamba kila mahali wanapata maji. La mwisho niseme, kwa kuwa muda umeenda, na waomba muendelee na moyo huo. Umoja wenu, mshikamano wenu, utulivu wenu ndio unanijenga mimi kuwa kiongozi bora.
Kwa hiyo sisi ni wafuasi wa mbunge. Mbunge akifanya mambo na sisi tuko nyuma yake, tulikubite tuliko tulinawe, kwa sababu sisi ni watoto wake. Misambo oye! Kutokana na hali hii tumeshakwisha kuona chama chetu cha Mapinduzi kilivyotufanyia kazi, ukiwemo umeme, yakiwemo maji na haha tulema leta zahanati. Naomba wana Misambo, kwa muungano huo mliouonesha, tuendelee kushikamana ili kufanya kazi pamoja na mbunge wetu. Na kwa sababu leo ni kikao cha mbunge, tunamwachia nafasi ili azungumze na wana Misambo, kwa sababu wana Misambo walimtuma na yeye akakubali kutumika. Kiswaga oye! Asante.
Jumuiya ya wanawake, jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi, ngazi ya tawi. Niseme fomu zipo za vijana. Leo vijana wameshapewa fomu, wanaanza kuchukua leo mpaka tarehe 10. Zipo fomu za UWT. Katibu wa UWT wa kata hii alizitoa zingine na mimi nikasaidia kidogo, tukawagaia kwenye matawi, hazikutosha. Lakini leo diwani wetu wa viti maalum wa tarafa ya Kahangala ikiwemo na Kitongosi, ikiwemo na Misambo, ametoa fomu za wanawake za kutosha. Shangazi yangu Kipenja, piga makofi kwa shangazi yetu Kipenja. Ametoa fomu za kutosha. Tayari katibu wa UWT wa kata ya Mwamanga ameshakabidhiwa fomu zile, na kufikia kesho zitakuwa zimesambaa kwenye vijiji vyote, kwenye matawi yote kata yetu ya Mwamanga. Chukua fomu kwa muda wote unaohitaji. Za vijana zipo, za wazazi zipo chache, lakini kwa sababu wazazi wanasema kwamba tukajage Magu urotoshige Magu tukaja kasizano akatutendeza kasizano bobele totena nguni yako chora unge mpya etechene babyaji tutamshauri naye, tumshawishi kidogo angalie, ili kuja kuomba kura. Sisi kama Chama Mapinduzi tulikuwa tunawatembeza, tunakimbia kwa nguvu. Sasa tunafurahi kwa sababu walipatikana kwa nguvu nyingi kupitia kura za Misambo. Piga makofi kwa kura za Misambo nyingi. Asante sana, asante sana. Leo wapo sasa, mbunge amekuja na diwani ili kusikia shida zenu na matatizo yenu, ili yale sasa akafanyie kazi, ili 2025 tunapokuja tusipate maswali mengine. Niwakumbushe watu wa Misambo, umeme tayari wameleta nguzo, ni historia. Mwingine moto umeingia, siku si nyingi utaingia, maana nguzo tayari zimekuja. Lazima tumshukuru Mungu kwa nguvu. Sasa niseme jambo moja, kama kuna maswali sasa, leo mbunge sasa amekuja kwa ajili yenu, si ndio? Mbunge amekuja kwa nguvu yenu. Uliza.